Tulikwambieni kuhusu mradi wa barabara za mjini zile. Mradi ule mnakoona kila pahala kumechimbwa zahma alkaradis, nako ulaji mtupu. Tukisema wananuna, tukisema wanavimba mashavu na kutia udhu soka mikononi saa zote. Lakini tutaendelea kuwaambia mradi ule umepewa kampuni inaitwa, ni mjumuiko wa kampuni mbili, na natamani ingelikuwa na muda nikakupeni hadithi nzima, lakini itatuchukulia muda na mwenyekiti atakayezungumza. Lakini nitasema tu kampuni mbili za Kituruki, Iris na Asar, wanasema joint venture, kujenga barabara za kilomita 257 za vijijini na barabara za ndani katika mji wa Zanzibar. Jumla ya mradi huu ukaambiwa ni dola milioni 80.3. Hapo uwe na hakika watu wa shati ya chao, sio pesa za madafu, dola za Kimarekani milioni 80.3. Lakini ajabu, mkataba ulikuwa dola milioni 80. Walipofika baraza la wawakilishi, wizara inasema gharama ni dola milioni 89, zishaongezwa dola milioni 9. Mpo? Lakini sasa nalotaka kulisema hapo bado yote trailer tu hiyo. Mnaokwenda sinema zamani, si mnakumbuka huwa kunaanza trailer? Hapo trailer tu, mchezo bado. Kilichokuwepo tuliwaambia, na kwa sababu hizi kampuni zilizoletwa hazina ujuzi wa kazi hizi, ni kwa sababu wakubwa na maslahi yao tu. Mnajua kilichofanyika kwa dola milioni 89, barabara zimetiwa kinachoitwa lami baridi. Hazijamalizika zote hizo ambazo zimeanza, kwa sababu uwezo wenyewe wa kampuni sio, hatujui hata itachukua miaka mingapi kufanya hiyo kazi. Lakini la ajabu, kuonesha ufisadi wa serikali hii ya bwa mdogo, hakuna Zanzibar serikalini ambaye hajui kwamba lami baridi Zanzibar imefeli. Wakati wa serikali ya Dr. Shein mwanzo mwanzo, wakati ule sisi tuko baraza la wawakilishi, mimi niko baraza la wawakilishi, serikali ya Norway ilitoa msaada wa kujenga barabara za kusini Pemba za ndani zile, barabara ya Kengeja, ya Chambani na nyingine kama zile. Wakaja na hiyo teknolojia inayoambiwa ya lami baridi. Kuna watu wakapinga nene baraza la wawakilishi, wawakilishi hasa wa maeneo ya kusini Pemba, lakini ule ulikuwa msaada. Tuseme haya, serikali ikasema tunasaidiwa, huwa la kufanya, lakini baada ya kutiwa lami ile baridi, leo kazitizameni barabara zinazosema imefeli, haikubaliani na hali ya hewa ya Zanzibar. Sasa la kwanza katika mradi huu jiulizeni, vipi serikali imeingia mkataba kwa dola milioni 80, zimeruka mpaka zimekuwa 89, Unaziteketeza fedha za wananchi maskini wa Zanzibar kwa kwenda kutumia teknolojia ambayo ishafeli. Huu peke yake ulikuwa ni uhujumu uchumi, na waliohusika walipaswa wafikishwe mbele ya vyombo vya sheria, sababu ilishajaribiwa kwa kilomita chache Pemba ikafeli. Vipi leo unalipia kwa fedha? Manake ni mkopo, lakini mkopo manake wanalipa walipa kodi wa Zanzibar, hutoi mtu mfukoni mwake pesa zile. Ni haya makodi tunayoongezewa kila siku ni kwenda kulipa mikopo ya kifisadi kama hii. Leo unakwenda kufanya tena kwa kilomita 257. Lakini nalotaka kukuambieni lipi? Nataka munisikilize vizuri. Acha sasa zile milioni 89 dola, kwa sababu kazi wenyewe wameambizana itafeli, tena wameandikiana kwa barua kutoka Wizara ya Mawasiliano na Usafirishaji na Uchukuzi kwenda kwa Tume ya Mipango kwamba waidhinishiwe fedha nyingine dola milioni 79. Mpo? Zile zilikuwa ngapi? 89 milioni dola. Wananchi wa maskini wanaoteswa na njaa na serikali ya CCM, unakwenda kuwabebesha mzigo mwingine dola milioni 79, takriban mara mbili yake. Nini sasa? Wanasema lami baridi ikapandishiwe lami moto. Sasa ajabu ya Mungu, mradi huu unaoombwa haujaidhinishiwa popote katika bajeti. Watu wanajiamulia tuko dola milioni 79, na kampuni inataka kupewa sio ile ya mwanzo, iletwe kampuni nyingine inaitwa Mawi Insert. Mawi Insert. Yaani wamefanya ufisadi wa mwanzo milioni 89 kuufunika, wakawakamwetele wananchi wa Zanzibar kodi wakalipe dola 79 milioni kwenda kubandika lami moto, wakati tangu mwanzo ilipaswa ijulikane kwamba lami baridi imefeli. Mradi uliokuwa dola milioni 80, na hapo na mimi tu walikuwa shetia chao, leo unakwenda kugharimu dola 169, mara mbili yake. Halafu tukisema wakali, na hili kanusheni leo na kuongezeni, tunataka serikali itoe maelezo katika hili. Haiwezekani wananchi hawa fukara cha kukila hawakijui. Ahadi zenu zote za kuwadanganya kwamba maisha yatakuwa neema, mnaneemeka nyinyi na familia zenu kwa ufisadi wa namna hii, halafu mkategemea hawa walipe kodi. Tunawaambia bwa mdogo wewe, tuna uhakika biidhnillahi taala Oktoba 2025 tunakufungasha virago, unarudi kwenu. Lakini hutorudi kwenu kabla ya kusimamia kuzitapika fedha hizi ukalipe madeni unaotuachia, madeni njaa katika nchi. Wazanzibari imefika pale tuzinduke. Na hili kama ninavyosema, si la CCM, si la ACT, hili tunahilika sote, tunamenyeka sote, tunahilikika sote, hatupaswi kuliachia.